Hapa inua inua inua, lakini anaangalia hajashuka bado, ongeza ongeza wimbo. Sasa mpaka akimwona anaanza kwenda anafuata. Apostle, Apostle.
Sijui kama mpata change.
Sijui kama mpata change kwa sababu ngapi hiyo? Nilikuwa nimekupatia 1000 1000. Nilikuwa napeana 750, kwa hivyo bado 250. Akaanza kuona sasa hii maisha ya bottom up we. Hustler. Hustler, hustler bro. Kitambo ningepeana hiyo hata ningeachilia, lakini siku hizi we. So huyo ni mtu wa si mwana. Si mwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kulikuwa kuna mtoto ni mgonjwa. So nikawa naenda kumwangalia na nikataka kuchukua fedha ili niende pale, baada ya kumwangalia niache pale, niache fedha. Na nilipokuwa nikienda, Mungu akanikataza, akaniambia usichukue pesa. Sikuchukua, kaacha. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama nenda mahali na mke wangu ananiambia tubebe unga, namwambia usibebe, usibebe. Tutaendaje? Anambia wewe umeitwa wewe. Wewe ni mwana wa Mungu. Halafu nikiingia kwa mshirika mimi ni baba. Baba aje kupatia nini sasa? Baba. Ni wewe unipatie ama ni mimi nikupatie? Sasa kaenda pale nikaomba. Kaenda nikamwombea yule mtoto mpaka nilipomaliza kuomba hivi, mama akapata tumaini kwamba huyu mtoto amepona. Na akaingia ndani akachukua shilingi 2000 akanipatia. So mimi ningeenda na pesa ni bwage naye nipate shilingi 2000. Na sasa so ni monkey business eh? It's corruption, eh? You don't know what you are doing. Mimi nilipeleka kwake uponyaji, uwezo wa kuponya. Yeye akatoa sadaka. Hivyo ndo tuko. Sisi tunakuja hapa na uwezo, tunakuombea Bwana mbariki, akufanye vile anataka. Nasikia? Sisi wachungaji tumepewa nafasi ya kurecommend mshirika vile tunataka. Nitakufanyia research nikuletee hicho kitabu kesho, usiondoe. Nitakuletea. Yaani mchungaji amepewa nafasi ya kurecommend. Unajua kurecommend? Umeenda university umemaliza. Sasa umeenda 3 months mahali internship. Ukimaliza hapo, hicho kikampuni kinakuandikia barua ya kwamba hu mvivu na ulali kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio recommendation? Una bidii. Na ukibeba unasikia kabisa unasikia uko na nguvu. Na hiyo ndio inaangaliwa. Uko na experience. Niko na experience ya 3 months. 3 good months. 3 good months. Hutasema 4 years. Una degree umefanya, nimefanya 4 years. Moi. Watu wanasema I have experience of 3 good months. Wapi? Kenya Power. Kenya Power. Unajivunia kabisa. Sasa that recommendation pamoja na kumjua Mungu na kila kitu, sisi pia mpaka tuandike. Mchungaji anaandika. Anakuambia nataka maisha yako ibadilike. Mungu nataka huyu abadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama moja alikuwa hahitaji mtoto. Na Elisha akamwambia, kwa sababu ya kunitunza nataka upate mtoto. Huyu mama akamuuliza Elisha, yaani wewe unataka kunidanganya? Unataka kunitapeli? Sijaomba mtoto. Mume wangu mimi ni mzee. Nasikia? Alimpenda yule mzee na alikuwa young. Kama uko hapa usiite mume wako mzee. Ita mume mume. Ni sawa? Ama apostle asemaje? Mume wangu ndio huyu anakuja. Si mzee ndio yule anakuja. Hiyo ni man of God huko. Watu wa Mungu. Mtu wa Mungu usiniongeleshe uongo. Kwa sababu mume wangu mimi ni mzee. Akamwambia mwakani siku kama ya leo tutakuwa tunakupatia. It happened. Na ilipo happen Siku nyingine tena akaumwa na kichwa yule mtoto akafa. Alipokufa akamkimbilia tena. Kitu ya kwanza kuonana na mchungaji, anamwambia, si nilikwambia siku anataka mtoto, hivi umepanga kuniaibisha? Sikukwambia mimi nataka mtoto, wewe ukaniambia nitapata mtoto, angalia amekufa. Sikia, hakuenda akasema naomba tafadhali tafadhali nitoe sadaka ya kuvunja madhabahu. Ama unasikia? Ha? Alikopa kafimbo. Shika fimbo ukampapasa. Akaambia sijui fimbo mimi. Namjua Elisha. Sijui wewe, sio Elisha. Na Elisha naye alipofika pale akamwambia yule mama kwamba Mungu alinificha. Hakuniambia hiyo kifo. Mara nyingine vitu zinafanyika sisi pia tunafichwa. Hatuambiwi. Wanasema huyo mchungaji, huyo apostle anaona. Ah, sitaona hapo. Hapo sitaona hapo. Nahitaji imani yako. Kama unahitaji mimi, unahitaji Gehazi. Nafichwa ili wewe uconfirm kama unamjua Gehazi ama unamjua mchungaji wako. Bwana Yesu asifiwe. So that is the power ambayo ilionekana. Bwana Yesu asifiwe. So katika pale Luka ambayo tumesoma ni sawa sawa tena na Acts chapter 1 4 mpaka 8, the same, kwamba msiondoke Yerusalemu. Msiondoke Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe mahali kwa kutoa nguvu. Mahali kama hapa, kama vile umekuja kwa ibada, hapa ndipo mahali tunatiana nguvu. Na mchungaji akikwambia neno fulani inatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ambayo Bwana ametupatia. Tunakusanyika hapa kama vile Waebrania 10:25, tusiache kukusanyika. Kwa sababu Yesu alisema mkae Yerusalemu mpaka atakapo waletea nguvu. Ndio hizo nguvu hizo muondoke nazo. Na hamtakuwa watu wa kawaida. Mtakuwa watu ambao sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba mtu akikuacha hapa alafu aende after 5 years akirudi aambiwe unamjua yule fulani? Ndio huyu. Ay, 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 ndio huyu. Ndio huyu. Kwa sababu kuna heshima ya mtu kukaa mahali. Yaani mwana kukaa mahali, lakini mtu wa Mungu hana kanisa. Si ndivyo? Mtu wa Mungu akae kanisa. Wewe mvulana hata hujui hata kuongoza ibada hapa, lakini nje unaitwa man of God. Hata mwenyewe mvulana huna hata mchumba, huna chochote, lakini unaitwa mtumishi. Hujui mtumishi upi? Mtumishi wa shetani ama mtumishi wa Mungu? Hata uulize ni mtumishi upi? Hata polisi ni watumishi wa wote. Wa wote. Wewe hata si uko kwa wote ama kwa wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwana. Mwana hurithi. Mfanyikazi anaweza kuwa kama mwana, lakini si mwana, ni mtu wa mshahara. Sasa wale mataifa ambao tunakaa nao karibu karibu, wale kwa jamii zetu tuko pamoja pamoja nao, wale hawarithi. Wale hawarithi. Wale hawarithi. Akitaka shilingi 5,000 kabla ya mwisho wa mwezi inaitwa salary advance. Lakini mwana akichukua shilingi 5,000 anaenda beach kujienjoy. Sema amen kubwa. Ha?
Swaga yote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachungaji wengine hata anafikiri time ya kwenda beach haizi bwana. Mimi naenda naogelea. Mimi naenda naogelea na watoto wangu na nimeokoka na ni mwana. Kile naomba nataka, napewa na naogelea, napata raha, naenda mahali pazuri pazuri, najipiga picha na familia, najienjoy, nasubiri uzima milele. Nasikia? Huko beach nikapata mtu ana mapepo na mtoa yote. Alafu nirudi tena kuogelea. Unafikiri naweza kufanya biashara kuuza chumvi mimi? Naweza kuuza chumvi kweli mimi? Wenye kuuza chumvi hawezi kwenda beach.
Hawaendi. Wanaogopa.
Anaogopa kifo. Kwani unafikiri Museveni anaenda Ulaya? Museveni anafikiri anaenda Ulaya. Rais Museveni hawezi enda Ulaya na Sudan kwa sababu ya maovu yao. Hawezi kwenda, sababu akienda kule serikali za kwa jeshi. Za kwa shafika huko kupeleka ICC. ICC. They feel insecure. Hata fellowship hawaingii. Kwa sababu gani? Zile biashara wenye wanazifanya si za halali, si za huko. Si wana. Si wana. Na hata mafundisho yao 90% ni Agano la Kale, si Agano Jipya. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Kwa hivyo tuwe free kufanya kazi kwa sababu uwezo tumepewa. Uwezo umepewa. Na kwa sababu uwezo umepewa, watu wale wanakaa pamoja na wewe wajue ya kwamba huyu ameokoka. Huyu ameokoka. Huyu ameokoka. Huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ameokoka. Bila shaka kwamba wale wanamsubiri Bwana atawatia nguvu. Wale wanamsubiri Bwana atawatia nguvu. That means uwezo ukawa hapa muda mrefu. Ndio nilikuwa nakwambia kwamba mimi pale kwangu Bwana amenibariki sana. Lakini inaweza kuwa zile baraka amenipatia ni zangu mimi, si za washirika. Lakini yule mshirika atakayejiconnect kwangu na kusema kwamba hii ni ya baba, naye anakuwa mwana, automatically anaingia. Aha, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuja hapa wewe ukakaa kule kona. Sema hii kanisa sina kitu. Fanya kuja tu lakini sina kitu. Mpaka kule kona. Baada ya kumalizika ushatoka ndani. Waweza kata 10 years. Lakini ile siku utasema kwamba si Jesus ni Christ. Ile siku utasema kwamba he is my Messiah. Ile siku utasema kwamba si Mungu, maana hata mapepo anajua ni Mungu, lakini he is my father. Hiyo siku utakayosema he is my father. Kwa nini ni father? He is a provider to my life. He is my provider. He is my provider. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anabadilisha kila kitu. Tumeingizwa maneno huku na huku kwamba kuna curses katika familia zetu, kuna vitu vingi, ili tubabaike kwamba apostle amehubiri lakini hajagusia laana. Kwa hivyo kesho namalizia Mavueni. No, no. Sijui nani alileta hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tuko na uwezo ambao Mungu ametupatia kwa wana. Na kwa sababu Bwana ametupatia uwezo wa wana, tufanye mambo ambayo si kawaida. Fanya mambo ambayo si ya kawaida. Fanya mambo ambayo si ya kawaida. Fanya mambo ambayo si ya kawaida. Waefeso 1:3. Waefeso 1:3.
Waefeso mlango wa kwanza kifungu cha 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa rohoni.
Aliyetubariki atukuzwe. Rudia.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Genesis 3:19.
Mwanzo 3:19 19 inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana kwa mavumbi wewe nawe mavumbini utarudi.
Rudia tena.
Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana umavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Matthew 11:29, 27. Matthew 11:27.
Mathayo 11:27. Akasema, nimekabidhiwa yote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana ampenda kumfunulia.
Haya, sasa kuna ile ya kwanza yenye ulisoma, moja nisomee Genesis na moja Mathayo.
Apenda kumfunulia.
Hivyo vitabu vitatu. Nataka uone tofauti. Umesoma ya kwanza ni ya kwanza ilikuwa Ephesians. Ngapi? 1:3. Nataka soma tu bila nini, bila microphone. Pastor Alfred ndio atakuwa na microphone. Hapa moja, kitabu kimoja mchukue moja hapo. Nani atasoma hapo kwa nguvu?
Waefeso 1:3.
Wewe utasoma. Haya. Hapo Genesis. Genesis. Genesis hapo. Nataka tu uangalie kitu hapo. Genesis 3:19, Genesis 3:19 Kiswahili. Genesis 3:19 kwa lugha ya Kiswahili. Genesis 3:19. Genesis, yes, read.
Nitasoma. Inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula.
Jasho la uso wako
Utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa.
utakula chakula Hiyo ilikuwa ni nguvu ya laana ambayo Adam alipewa baada ya dhambi, na ameondolewa katika utakatifu pale maskani ambayo Mungu alikuwa akishuka na akimpatia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu aliyekuja na akanifanya mimi kuwa mwana wa Mungu kwa sababu nilimpokea yeye, naye akanambia katika Matthew 11:20 somewhere 27.
27.
Yule aliyemwambia Adam, sikiza, yule Mungu aliyemwambia Adam kwamba kwa uso wako utakula kwa jasho mpaka ardhi
Utakaporudia.
itakaporudia. Bwana asifiwe. Sasa hiyo mtu wa Mungu anaweza akakula kwa jasho mpaka siku ya mazishi, hicho kitabu kikasoma tena na watu wakarusha michanga mara tatu, jasho na jasho, vumbi na vumbi, akamwaga. Nasikia hiyo haitafanyika kwangu kwa jina la Yesu. Aliyeleta agano la kale akaleta agano jipya. Kilichopitishwa kwa agano la kale akaleta agano jipya, kumaanisha kwamba safari iliyopangwa jana asubuhi na safari ambayo imekuwa revised asubuhi, jana asubuhi na leo asubuhi zinafanana, zinafanana. Hama kwa Adam leo, kutoka kwa mkutano, hama kwa Adam 3 na 3 si yako. Umesikia? Mavumbi kwa mavumbi na jasho kwa uso wako. Ihame kuanzia leo. Ihame kwa wale wachache. Mbona mmezopa sana nyinyi na hicho kitabu? Umesikia maaskofu akitumia sana kwa safari ya mwisho. Bwana u sehemu yangu, kwa sababu ni mavumbi. Kwa jina la Yesu.